Ninaona ya kwamba sisi tumejaajaa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tukaweze kuingia ndani ya neno la Mungu. Maana Mungu anasema ya kwamba siku ya Jumapili tulikabidhiwa agano na tukaambiwa ya kwamba utakaposhika agano la Mungu, utakaposhika maneno ya Mungu na uweze kuyatenda, mambo ambayo utayatenda yatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukaambiwa ya kwamba tuweze kuondoka ndani ya agano la wanadamu, tuanze tuondoke ndani ya maagano za kwetu, tuondoke ndani ya maagano ambazo watu huwa wanaagana. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kuingia ndani ya agano la Mungu, tuingie ndani ya neno la Mungu, tulishike na tulifahamu ili tukaweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tutaingia ndani ya ujumbe wa Mungu, Mungu akitukabidhi amani. Maana tuko na agano ambalo halina amani. Watu wengi wako mahali hapa, lakini hawana amani ndani yao. Andũ nĩ aingĩ me thĩinĩ wa kĩgongona, no matirĩ na thayũ ngoro-inĩ ciao. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawana amani wanapokuja kumtukuza Mungu. Unapata mtu amesongwa na mambo mengi pale nje mpaka anakosa amani. Lakini siku ya leo tunakuja kukabidhiwa amani na Mungu. Unakuja kurejeshewa amani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulikuwa ushirika tuliambiwa ya kwamba tuwe na furaha na hata sisi tujifurahishe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la siku ya leo ni wewe uweze kujipa amani. Ĩtĩkĩria ngoro yaku na meciria kũgĩa na thayũ wa Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Nĩ tondũ we waga thayũ ona ndũngĩhota kũhoya. Nĩ tondũ we waga thayũ ona ndũngĩhota kũhunjia. Nĩ tondũ we waga thayũ ndũngĩhota kũrũgamia mũciĩ waku. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana neno la siku ya leo linatukabidhi amani. Tunapokea amani. Kubalisha akili zako, kubalisha mwili wako, kubalisha moyo wako, uweze kukabidhiwa amani na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Enda ikawa wenye hawajaingia mahali hapa siku ya leo hawana amani mahali walipo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mambo mingi ambayo imewafuata, kuna mambo mingi ambayo imewasonga, wanakosa amani hata ya kuja katika nyumba ya Mungu. Lakini tunaambiwa ya kwamba na neno la siku ya leo tuwe na amani ndani yetu ili tuweze kumshinda muovu shetani. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kupigana na adui zetu. Hauwezi ukapigana na adui kama hauna amani. Bwana Yesu asifiwe. Maana hii kazi tunayoifanya iko na adui wengi pale nje. Maroho ni adui za watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba utakosa amani, na unapokosa amani hautaweza kukabiliana na yule adui. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tutaweza kuingia ndani ya kitabu cha Mambo ya Walawi 26 kuanzia mstari wake ni wa 6. Mambo ya Walawi 26 kuanzia mstari wa 6.
Walawi ngapi?
26 kuanzia mstari wa 6. Tusome tusikie vile Mungu anataka kutunenea siku ya leo. Maana ninajua ya kwamba hakika tutarejeshewa amani. Hakika tutakabidhiwa amani ili tuweze kupambana na muovu shetani. Soma.
Ni Mambo ya Walawi 26 mstari wa 6 inasema, nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala wala hapana atakayewatia hofu. Nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga katika nchi yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba nami nitawapa amani katika nchi, tena mtalala na hakuna atakayewatia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, wacha nikwambie mama uliyeko mahali hapa, unaambiwa ya kwamba utakabidhiwa.
Wakati umesongwa na mambo, hauwezi ukalala usingizi. Bwana Yesu ainuliwe. Ndũngĩona toro rĩrĩa ũthoketwo nĩ maũndũ, rĩrĩa ũhinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre, rĩrĩa wakinya mũico nĩ kwaga wagaga toro. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ rĩu Ngai nĩ egũkũhe thayũ, na rĩu nĩ ũkwanjia gũkoma wega hatarĩ mũndũ ũgũkũrehera kĩeha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanatuletea hofu. Kuna mambo ambayo inaleta hofu ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hadi ukienda kulala hauwezi ukapata usingizi. Hakika unajaribu kulala lakini huwezi ukapata usingizi. Lakini kuanzia sasa utapokea amani ya Mungu, utapokea amani ya mbingu, utapokea amani ya mwana kondoo, na lolote utakalolitenda utakuwa na amani wewe. Maana tunaambiwa ya kwamba na neno, wakati utaenda kulala hakuna adui atakaye kuletea hofu. Bwana Yesu asifiwe. Turehagĩrwo kĩeha nĩ maroho rĩrĩa tũkomete. Mwathani Jesu agocwo. Tondũ rĩrĩa wĩ toro, hau nĩho thũ yaku ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra, hau nĩho maroho makoragwo makĩruta wĩra. Mwathani Jesu agocwo. No roho wa Ngai nĩ arauga atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai nĩ kĩratwĩra atĩrĩrĩ, ati sasa tutalala na hakuna atakaye kuletea hofu. Kwa hivyo ondokea mambo ambayo yanakukosesha amani, ondokea mambo ambayo hayakuletei furaha, ambayo hayakuletei amani ndani yako, anza kuiondokea sasa, na utakaporejea ndani ya nyumba yako utapata kuwa na usingizi, maana hofu itakuwa imeondoka. Bwana Yesu asifiwe. Hofu itakuwa imeondoka. Bwana Yesu ainuliwe. Neno linazidi kusema ya kwamba nami nitawakomesha wanyama wabaya katika nchi yenu, wala hautapita upanga kati ya nchi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wanyama wabaya ambayo wanapita katika nchi yako. Kwĩna nyamũ njũru, kwĩna na maroho moru marĩa mokaga kũgera gwaku, marĩa mageraga gwĩ ciana ciaku, marĩa mageraga kwĩ mũthuri waku. Nĩ kũrĩ maroho marĩa maretĩka nyamũ mokaga gũkũrehera kĩeha. Mwathani Jesu agocwo. No nĩ tũrerwo atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai ya kwamba tutawafanya ya kwamba wataondoka katika nchi yetu. Hawa wanyama wakali, haya maroho ya devil worshiper, haya maroho ya waganga, haya maroho ya kuzimu ambayo inakataza watu wa Mungu waje kanisani, yote tutaanza kuiondoa katika ndani ya mji wa Juja. Kuna maroho ambayo imesimama ya kwamba kanisa halitaendelea, ya kwamba kanisa halitazalika, lakini katika jina la Yesu tumeambiwa ya kwamba hatutakuwa na hofu tena. Tumeambiwa ya kwamba tunarejeshewa amani na tutaweza kupigana na hawa wanyama wakali, tutaweza kuwaondoa hawa wanyama ambao wanasema ya kwamba kanisa la Mungu halitakuwa na watu. Hawa wanyama wakali wote tunawaondoa katika jina la Yesu. Chapia Yesu makofi mazuri. Nĩ tondũ nĩ tũraheo hinya na ũhoti atĩ nĩ tũkwehererio kĩeha na nĩ tũkũheo thayũ nĩgetha twanjie kũrũa na ndamathia ĩno yaugire atĩ indo ici iraikaraga ũũ, nĩgetha twanjie kũrũa na roho ũyũ wa nyoka waugire kanitha ndũgũciarĩka, nĩgetha twanjie kũrũa na roho ũyũ wa mũndũ ũrĩa ũrutaga igongona igũrũ rĩa andũ a Ngai, twanjie kũrũa nake rĩu na twanjie kũmweheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutafanya yale tukiwa na agano lililo na amani. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa tumepokea agano la Mungu na tuko na amani ili tuweze kuingia ndani ya vita. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wetu ametuhubiria hapa akasema ya kwamba kuna watu ambao wanakaa kama ni moto na tena kama ni baridi. Koguo nĩ kũrĩ andũ mokaga thĩinĩ wa kanitha wa Ngai no matikoragwo matuĩte matua ma gũikara ta Ngai. Na ithuĩ rĩu twaheo thayũ, twaheo kĩrĩkanĩro kĩna Tuweze kupigana na hawa wanyama wakali ambao wanakosesha amani nchi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bũrũri witũ ndũrĩ na thayũ, thĩinĩ wa gũkũ tũrĩ gũtirĩ na thayũ, nĩ tondũ korwo kwĩna thayũ ita ici nĩ cingĩihũrĩte andũ. Mwathani Jesu agocwo. Andũ nĩ magithĩtio thayũ nginya thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Mwathani Jesu agocwo. Lakini sasa tumekabidhiwa nguvu, tumekabidhiwa amani ya Mungu ya kwamba tutaweza kuondoa wanyama wote wakali, wanyama ambao wamepanua vinywa vyao ili wameze watu wa Mungu. Hao tutapigana nao. Tumeambiwa ya kwamba tumekabidhiwa upanga wa kumaliza adui, tumekabidhiwa upanga wa kumaliza pepo zote katika jina la Yesu. Naye hiyo upanga ni nini? Ni Roho wa Mungu atuongoze, tuingie ndani ya maombi, tuanze kufunga ili tuweze kupigana na shetani katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapigana na wanyama wakali kupitia kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Lazima sasa tuvae mavazi ya vita ili tuweze kupigana na shetani, tuweze kupigana na adui. Lazima tuvae mavazi ya vita sasa